Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kusisimua katika vyombo vya habari ni kuhusiana na Simba Sports Club kufungiwa kufanya usajili kwa wachezaji wa kigeni. Fahamike Simba Sports Club tumeweza kushuhudia tamko hilo limeweza kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Ghana, ambapo Simba Sports Club waliweza kumtumia mchezaji anayefahamika kwa jina la Asante Kwasi, na mchezaji Asante Kwasi ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza katika kikosi cha Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2018 2019, na msimu huo Simba Sports Club waliweza kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara wakiongozwa na Asante Kwasi, na kikosi cha Simba kiliweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kikaweza kufanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa upande wao waliweza kushtakiwa na mchezaji Asante Kwasi kwa kudai fedha zake ambazo fedha hizo zimeweza kumfanya Asante Kwasi aliweza kushinda kesi kwa mara ya kwanza. Na kwa upande mwingine tukashuhudia Simba Sports Club walitakiwa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 9 za Kitanzania mchezaji Asante Kwasi, lakini kwa upande mwingine Simba hakufanya hivyo, na sasa Simba wameweza kufungiwa kufanya usajili katika wachezaji wale wa kimataifa. Ifahamike tuliweza kushuhudia Simba wameweza kufanya usajili wa wachezaji wengi wa kimataifa wazuri kama Clatous Chama, wakina Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Simba wameweza kufungiwa kwa mwaka mmoja, na ni taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa siku ya leo na vyombo vingi vya habari hapa nchini Tanzania, na wadau wengi wa soka nchini wameweza kuongelea tukio hilo. Lakini kwa upande mwingine Simba wao wanasema nini kupitia kwa Haji Sunday Manara? Kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Simba Sports Club kufungiwa kufanya usajili. Unavyoambiwa Haji Sunday Manara ameweza kusema hivi. Cha kwanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti yeye mwenyewe kisha akaandika hivi: mnapohangaika na deni la Simba kwa mchezaji na kisha kutengeneza sinema zenu feki, msisahau kesho tunakwenda kuongoza ligi tayari kwa kuchukua kombe letu tarehe 23 ya mwezi wa 4 2021, ambapo tarehe hii ambayo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuiandika ni moja ya tarehe ya siku ya leo. Haji Sunday Manara ameweza kuandika maneno hayo mazito kwamba Simba Sports Club wanaenda kuchukua kombe lao siku ya kesho. Ukiangalia kwa upande mwingine, Simba siku ya kesho watakuwa katika dimba la Gwambina kule mkoani Mwanza wakicheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya Gwambina, na mchezo huo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Gwambina akiwa nyumbani kwake basi hajapoteza michezo mingi, na tunaona timu kubwa pale kama Yanga Sports Club waliweza kwenda kucheza mchezo pale Gwambina, lakini waliweza kuambulia sare, na Azam vile vile nao waliweza kuambulia sare katika uwanja wa Gwambina dhidi ya Gwambina, na siku ya kesho ni zamu ya Simba Sports Club kwenda kucheza na Gwambina. Kwa hiyo kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba wale wanaohangaika na deni basi Simba wao hawahangaiki na hilo deni. Kwa upande wa Simba wao wanaona ni propaganda na ni taarifa feki. Lakini kwa upande mwingine Haji Sunday Manara akasema hivi: hiari ni yenu kuendelea kujipa furaha ya muda leo au kuanza kuishi kwa maumivu yasiyoisha kuanzia hiyo kesho. Kuchagua nako ni kupanga. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Lakini ukiachana Haji Sunday Manara, mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu naye ameweza kuongea hivi: Simba haiwezi kuwajibika kujibu vitu vya uzushi. Simba hatuna barua ya FIFA wala TFF kuhusu Asante Kwasi. Chama cha soka cha Ghana kinapata wapi mamlaka ya kuongea na Simba wakati mchezaji hakuwa mwanachama wao? Kiutaratibu waliotakiwa kuwasiliana na TFF ni chama cha wachezaji Tanzania Sportanza, kwa sababu mchezaji alikuwa mwanachama wao wakati wa mkataba na sio chama cha soka cha Ghana kama ilivyoripotiwa hapo awali. Kwa hiyo huyu ni mwenyekiti wa Simba Sports Club ameweza kuongelea maneno hayo Murtaza Mangungu akijaribu kuongelea sakata la Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna story hapo mpya imeweza kuibuka kwamba Simba Sports Club wao Simba kama ilitakiwa kushtakiwa basi walitakiwa kushtakiwa na chama cha mpira nchini Tanzania cha wachezaji cha Sportanza na sio chama cha soka cha Ghana. Kwa hiyo huenda Simba katika mtego huu akaweza kuokoka na sio kama ilivyokuwa ikiripotiwa Hapo awali. Kwa hiyo kwa upande mwingine ukiangalia story hii, Simba ana advantage kubwa ya kuwin kesi hiyo. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.